Mtazamaji, vita dhidi ya malaria katika maeneo ya magharibi ya Kenya vimeendelea kupigwa jeki baada ya kaunti ya Kisumu kupokea dawa maalum ya matibabu haswa kwa wagonjwa walio hali mahututi. Dawa hii ikilengwa zaidi kupunguza maambukizi ya malaria dhidi ya watoto, kama Laura Otieno anavyotuarifu.
Wiki moja baada ya Shirika la Afya Duniani kutoa idhini ya matumizi ya chanjo nyingine dhidi ya malaria, kaunti ya Kisumu imepiga jeki juhudi zake za kukabiliana na ugonjwa huo kwa kuzindua matumizi ya dawa maalum kwa matibabu ya malaria kwa wagonjwa mahututi. Dawa hiyo ambayo ni poda maalum imepigiwa debe na madaktari kwa urahisi wake kutumia ikilinganishwa na dawa ya sasa ya matibabu miongoni mwa wagonjwa mahututi.
Remember, you're dealing with something that is close to an emergency. The last thing is that you want is to then put another impediment in terms of preparing the medicine. Previously, there were several vials that a nurse had to use before they could do it. Now you just take the powder and take one vial, mix and give the medicine.
With IV artesunate, sometimes it's the reconstitution. So sometimes it's a little bit of a challenge, especially if you're dealing with very young children, because the volumes are quite high.
Aidha, wahudumu wa afya katika kaunti ya Kisumu tayari wanapokea mafunzo kuhusu matumizi ya dawa hiyo, huku wadai wakishirikiana na serikali za kaunti zilizoko ukanda wa magharibi ili kueneza matumizi ya dawa ya Artesun.
A medicine can be very good, but the last point of actually getting to the patient can be the limiting thing. Those are the things we are trying to do to make sure we address.
Taifa la Kenya limewekeza katika kuzuia maambukizi ya malaria kwa kuendesha miradi kama vile kusambaza neti ya kuzuia mbu, matumizi ya chanjo dhidi ya malaria na unyunyiziaji wa dawa kuzuia mbu. Hata hivyo, kaunti zilizoko ukanda wa magharibi bado zinakabiliana na maambukizi ya ugonjwa huo ambayo husababisha vifo vya watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.